Wiki hii ni wiki ya maadhimisho ya siku ya takwimu Afrika. Kwa hiyo ni wiki ambayo inaendelea kuanzia Novemba 13 na inatarajiwa kuhitimishwa Novemba 21 kwa maana ya wiki ijayo. Kwa hiyo yako mengi ambayo yanaendelea maandalizi, lakini kuna vitu kadha wa kadha kuhusiana na masuala ya takwimu pamoja na umuhimu wake. Basi ninaye hapa Ruth Minja ambaye ni mkurugenzi wa sensa ya watu na takwimu za jamii kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, ambaye tutazungumza naye mawili matatu hapa ili tupate kusikia nini hasa ambacho wanakifanya katika maadhimisho haya. Karibu na tusikie kwanza kutoka kwako. Ni zipi athari za kukosekana kwa takwimu ama kushindwa kwa kuzitumia takwimu ambazo mmekuwa mkizitoa?
Kwanza labda nianze kwa kusema kwamba tarehe 18 Novemba ya kila mwaka ni siku ya takwimu Afrika, ambapo nchi zina uhuru wa kuadhimisha siku hii siku yote kati ya tarehe 18 mpaka tarehe 30. Na sisi hapa Tanzania tutaadhimisha siku hii tarehe 21, na kama ulivyosema maadhimisho haya yalianza tangu tarehe 13, tunaendelea na maadhimisho haya. Na azimio la kuwa na maadhimisho ya siku ya takwimu Afrika yalipitishwa na kikao cha 16 cha Kamisheni ya Uchumi ya Umoja wa Mataifa Afrika, na wajumbe wa kikao hiki ni level ya juu kabisa ambao ni waheshimiwa mawaziri wa mipango na maendeleo ya uchumi Afrika. Kwa hiyo tunakuwa tunaadhimisha siku ya takwimu Afrika tukiwa na lengo la kuelimisha umma zaidi kuhusu umuhimu wa takwimu na matumizi ya takwimu katika kufanya mipango ya maendeleo. Na katika kila siku ya takwimu huwa tunakuwa na kauli mbiu. Kwa mwaka huu, kauli mbiu ya mwaka huu ni uboreshaji wa mifumo ya ushirikiano wa kitakwimu ili kuharakisha utekelezaji wa eneo huru la biashara Afrika. Mchango wa takwimu rasmi na big data katika kufanya maamuzi ya kiuchumi ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa mfano, huwezi sasa kufanya maamuzi ya kibiashara bila kuwa na takwimu. Unatakiwa ufahamu wateja wako ni akina nani kwa mfano. Unatakiwa ufahamu idadi yao, ufahamu wako wapi, ufahamu utafanya biashara hii kwa kutumia ubunifu gani ili uweze kupata faida. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kutumia takwimu katika kufanya maamuzi. Endapo sasa hutatumia takwimu, ina maana utakuwa unafanya maamuzi ya uwekezaji au maamuzi ya kufanya biashara ambayo hayawezi kukidhi yale mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo itakuwa ni kama unakwenda umefunga macho. Huna kigezo cha kisayansi kinachokuongoza katika kufanya maamuzi.
Ni kwa kiasi gani takwimu ambazo mmekuwa mkizitoa zimekuwa zikitumika kwenye masuala mbalimbali ya kimaendeleo kuanzia serikalini mpaka kwenye jamii kwa ujumla?
Na napenda niseme kwamba mwamko wa planners au watunga sera kutumia takwimu umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana hapa nchini. Na kama unakumbuka kwa mfano tulivyomaliza zoezi la sensa watu na makazi mwaka 2022, kwa mara ya kwanza tuliandaa mpango wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi. Na mpango huu umekuwa na manufaa makubwa sana kwa sababu tumekuwa tukiwaelimisha watumiaji wa takwimu tafsiri na maana na umuhimu wa kutumia takwimu hizi katika kufanya mipango mbalimbali ya maendeleo. Kwa mfano, matokeo ya sensa yalitumika kwa kiasi kikubwa sana katika ngazi za chini katika kuandaa bajeti za kisekta. Na kwa kufanya hivyo basi, ina maana kwamba bajeti ya serikali ya mwaka huu imeakisi kwa kiwango kikubwa zaidi hali halisi ya mahitaji ya wananchi, kwa kuwa imeweza kuonyesha mtawanyiko wa watu, mtawanyiko wa huduma za kijamii, mahitaji makubwa yako wapi. Kwa hiyo ile mchanganuo au ile allocation ya zile resources za serikali zinakuwa zinakwenda kulingana na uhitaji halisi ya mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo inakuwa na tija zaidi ukitumia takwimu kuliko kufanya maamuzi bila kutumia takwimu. Kwa hiyo kuna mwamko mkubwa sana.
Pamoja na mwamko huo sasa, katika wiki hii ungetamani kuwaeleza nini hasa wananchi kwa ujumla na watarajie nini hasa katika maadhimisho ya mwaka huu?
Ningependa kutoa wito kwamba wananchi waendelee kutoa ushirikiano mkubwa katika kutoa taarifa za kitakwimu zilizo sahihi Kwa kuwa kwa kutoa taarifa sahihi kwa tafiti ambazo zinaendelea, ambazo zinafanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu au ambazo zinaratibiwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, ina maana kwamba wanawezesha sasa serikali kuweza kufahamu hali halisi ilivyo katika maeneo yao na kuweza kupanga mipango ya maendeleo ambayo itajibu changamoto ambazo zipo katika maeneo yao. Kwa hiyo akitoa taarifa, ina maana ni kama anawekeza, ni kama mtaji. Ina maana mwananchi asiposhiriki vizuri katika kutoa taarifa wakati wa ukusanyaji wa taarifa zetu hizi za kitakwimu, ni kama vile anajinyima haki, kwamba serikali itashindwa sasa kupanga kwamba ikawekeze wapi shule, ikawekeze wapi hospitali, ikaongeze wapi huduma za maji, kwa sababu taarifa ambazo labda watakuwa hawajatoa vizuri zitayumbisha ufanyaji wa maamuzi ambayo yataendeleza kasi ya maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini pia kasi ya maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ninawaomba ushirikiano ambao wameendelea kutoa, waendelee kutoa, na tunawahakikishia kwamba serikali yetu inatumia takwimu hizi vizuri sana katika kuhakikisha kwamba inawafikishia huduma wananchi kulingana na mahitaji.
Kuna baadhi ya taasisi ambazo pengine zimekuwa zikifanya tafiti mbalimbali na kutoa takwimu. Ni kwa kiasi gani zimekuwa zikishirikiana nanyi na mmekuwa mkizithibitisha kwa kiwango kipi hasa?
Ya, nashukuru sana. Ofisi ya Taifa ya Takwimu kama unavyofahamu, kupitia sheria ya takwimu sura 351 ina wajibu wa kuzalisha lakini kuratibu uzalishaji wa takwimu ndani ya mfumo wa takwimu wa taifa. Tunasema National Statistics System. Kwa hiyo sisi tunaandaa miongozo ya ubora wa namna wa kuzalisha takwimu ambazo zinakidhi vigezo vya msingi vya Umoja wa Mataifa vya uzalishaji wa takwimu rasmi. Tunasema Fundamental Principles of Official Statistics. Kwa hiyo tunaratibu kuhakikisha kwamba takwimu zinakuwa na ubora na takwimu zinazozalishwa, zinazoratibiwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu zina ubora unaokidhi vigezo vya kimataifa.
Ni Ruth Minja, mkurugenzi wa sensa ya watu na takwimu za jamii kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Basi haya ni machache ambayo ameweza kuyaeleza kwa wakati huu kuelekea kilele cha maadhimisho haya Novemba 21. Basi kwa hayo machache ni kushukuru sana kwa kuwa nasi. Tusubiri kile ambacho kitajiri hapo, matarajio kutakuwa na mgeni rasmi ambaye atakuwa ni mkuu wa mkoa.
Mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu.